Kunako ligi kuu ya NBC Premier League umemalizika mchezo pia ambao umezikutanisha timu mbili zinazoiunda pia ligi hiyo. Naizungumzia timu ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club ambao wamecheza mchezo wao dhidi ya Geita Gold kutoka mkoani Geita. Sasa katika mchezo huo Simba Sports Club wameibuka na ushindi wa mabao 4-1. Mabao ambayo yamefungwa na wachezaji akiwemo Saido Ntibazonkiza ambaye ametupia mabao mawili, Ladack Chasambi pia katika kiwango kizuri katika mchezo huo, ni miongoni mwa watu ambao wamechangia kwa kiasi kikubwa sana ushindi mnono wa timu ya Simba. Lakini pia kufuatia ushindi huo, kocha Juma Mgunda anaendelea kuwa katika rekodi nzuri ya kile ambacho anakifanya, kwa kuwa tangu amepokea kijiti kwa kukinoa kikosi hicho, ushindi umekuwa ni kipaumbele zaidi katika timu hiyo, na imeonekana pia yeye akiliongoza vizuri sana benchi la ufundi. Nazungumzia benchi la ufundi timu ya Simba Sports Club. Wakati anazungumza sasa na mwandishi wa habari, wakati ameulizwa kuhusiana na mchezo huo husika, vile ambavyo matokeo ya mchezo huo pamoja na mwenendo mzima wa timu yake, kocha Juma Mgunda amefunguka na kuweka wazi kwamba amefurahishwa sana na kiwango cha wachezaji ambacho wamekionyesha, lakini zaidi na zaidi wachezaji wote wametimiza majukumu yao uwanjani. Ndio maana pia ikapelekea ushindi mnono wa mabao 4-1. Sambamba na hilo pia kocha Juma Mgunda aliulizwa kuhusiana na kiwango cha mchezaji Saido Ntibazonkiza pamoja na Ladack Chasambi. Kwa pamoja pia amewajumuisha na kusema kwamba ni wachezaji wazuri na wamefanya vizuri sana katika mchezo huo na wametimiza wajibu wao kama wachezaji. Msikilize hapo kocha Juma Mgunda akiongea na mwandishi wa habari mara baada ya mchezo huo kutamatika.
Kwanza tumshukuru Mungu, alhamdulillah. Mechi imekwisha salama. Kuna matatizo hapa na pale, vijana wamepata maumivu, lakini vitu vya kawaida. Lakini tukija kwenye mchezo wenyewe, mechi ilikuwa ngumu. Nilishasema toka awali kwamba hizi mechi zote za mwisho kila mmoja ana mahitaji yake, na kila mwenye mahitaji yake anajua jinsi gani ya kupambana kupata mahitaji yake. Tumecheza sisi, tunahitaji mahitaji letu na tupambana na hawa wenzetu, pambana nao pia walikuwa na mahitaji yao. Utaona mechi ilikuwa ngumu kiasi gani. Tumekia dakika ya 9 au 10 hivi tuka concede goal kwetu mapema kabisa, lakini ile ni sehemu ya mchezo. Lakini kubwa ni kwamba tulikuwa tumetengeneza mikakati kwamba kama tutaweza kutengeneza nafasi nzuri, basi tuweze tupate magoli ya kiasi. Kiasi kwamba tunamshukuru Mungu kwenye hilo, tumetoka nyuma goli moja mpaka kuja kufunga goli 4. Kwa hiyo hiyo ni spirit yetu ya kuonyesha kwamba katika mechi zetu zilizobaki, tunachokiangalia sisi ni mechi zetu zilizobaki, tunafanyaje na tunapataje matokeo yaliyokuwa mazuri ili tuweze kufika katika yale malengo ambayo tumekusudia. Kwa hiyo hii imeshakwisha, lakini inapokwisha moja inaanza nyingine.
Kwa namna ambavyo uliandaa timu kwenye uwanja wa mazoezi, namna ambavyo ulizungumza kabla ya huu mchezo, ndio hiki hiki ambacho kimekuja kutokea katika mchezo huu wa leo.
Ndio, asilimia kubwa tuliongea na wale vijana ni kwamba tunapopata nafasi tuzitumie, na kweli umeona tumepata nafasi tumezitumia. Kwa asilimia kubwa. Hiyo peke yake kwa kweli inanipa moyo kwamba kile ambacho tunaelekezana na vijana wanajua kabisa umuhimu wa kupata matokeo na kuwa na magoli na idadi kubwa ya magoli. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba tutaporudi kwenye uwanja wa mazoezi tutaenda kurekebisha vile vitu ambavyo vimejitokeza vidogo, pamoja kwamba tumeshinda. Lakini kuna vile vitu tunaenda kuviongezea nguvu ili tufanye vizuri zaidi.
Mabao 4 hii leo yamefungwa hapa Azam Complex Chamazi, ushindi mkubwa chini yako. Nini ambacho pengine unapenda kuzungumzia? Lakini pia hapo hapo kwenye mechi nyingi zilizopita tumekuwa tukitengeneza nafasi nyingi tukishindwa kuzitumia. Hii leo tumezitumia.
Ni kweli kama nilivyosema, tunaporudi kwenye viwanja vya mazoezi yale mapungufu ambayo yanajitokeza wote tunayafanyia kazi. Kwa hiyo leo umeona vijana kabisa kwamba yale ambayo tumeyafanyia kazi kila tunapotengeneza nafasi na kuzitumia vizuri, leo alhamdulillah tumetengeneza nafasi na tumezitumia. Kwa hiyo kubwa ni kwamba tuendelee kupambana, tuendelee kupambana mpaka mwisho tuone kwamba tutakuwa tumesimama wapi.
Hili limemalizika, michezo miwili iliyobakia mbele yetu. Nini ambacho unapenda kuzungumza haswa kwenye eneo la kiufundi?
Ni kwamba tunaendelea kwa sababu swala hii ndio slogan yetu sisi kwamba mechi yoyote iliyoko mbele yetu ndio finali yetu. Kwa hiyo niseme tu kitu kimoja tu ni kwamba tunarudi kwenye viwanja vya mazoezi kujipanga na kuendelea kujiandaa vizuri katika mechi mbili zilizobaki ili kuona kwamba tunamaliza vizuri.
Kwa namna ambavyo timu imecheza hii leo, umeridhika na performance?
Of course lazima niridhike, kama uweze kuridhika, usiporidhika na kwa kidogo uweze kupata kikubwa uweze kuridhika. Kwa hiyo mpira ujue ni football is a process. Kwa hiyo kidogo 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 unaona kuna changes ambayo inaonekana. Kwanza inatia moyo sisi kama technical bench, unaona bwana. Lakini kikubwa inatia moyo kwa wale wachezaji wetu ambao tunawapa nafasi vijana kwamba wanaendelea kufanya vizuri na wanazidi kukomaa. Hilo ndilo kubwa.
Ladack Chasambi, Pamoja na Saido Ntibazonkiza, nikikwambia kila mmoja umwelezee kwa nafasi yake kwenye eneo la kiufundi, kwenye eneo la performance ambazo wamezionyesha hii leo.
Mimi niseme kitu kimoja tu, wametimiza wajibu wao vizuri, wamefanya vizuri, kwa hiyo nawapongeza kwenye hilo.
Asante sana.
Shukrani.
Kufuatia ushindi huo mnono ambao wameupata, Simba Sports Club wanaendelea kusalia nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi hiyo wakiwa na alama 63 huku wakiwa wamecheza michezo 28. Nafasi ya pili ipo kwa Azam Football Club ambao wenyewe pia wana alama 63 wakiwa wamecheza michezo 28. Kwa hiyo wanatofautiana idadi ya magoli, ndio maana pia Azam wanaendelea kusalia kama timu ambayo inashikilia nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza ni Wananchi Young Africans wenyewe wakiwa na alama 71, wakiwa na mchezo mmoja mkononi kwa sababu wamecheza michezo 27. Geita Gold wao wenyewe wanakuwa wa pili kutoka mwisho wakiwa nafasi ya 15, wamecheza michezo 28 na wana alama 26. Idadi ya michezo ni 28, lakini ukija kujumlisha alama zote walizozipata katika michezo 28, wana alama 26. Kwa hiyo wamepoteza sana ndugu zetu hapa. Wako nafasi ya pili kutoka mwisho, hati hati kabisa kushuka daraja msimu huu. Geita Gold, matajiri wa madini kutoka huko mkoani Geita. Nini maoni yako kufuatia hichi ambacho ameongea kocha Juma Mgunda, lakini pia kufuatia matokeo ya Wanalunyas Simba Sports Club? Tuandikie hapo kwenye comments. Mimi ni Mosha Prasa na hii ni VOT Sports kutoka VOT Media. Subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi. Tunatoa asante nyingi kwenda kwa Mama Sabrina Fashion, wanazidi kutupa nguvu ya kukusogezea habari pamoja na taarifa mbalimbali ambazo zinatujia hapa VOT Media. Bye bye.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bwana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.